Sawa.
Haya, wacha tumpigie tusikie vile.
Wacha tumpigie Shaffie Zele, tusikie Shaffie Zele anasemaje. Shaffie Zele.
Lazima tusikie vile ambavyo anasema.
Wacha tusikie Shaffie Zele anasemaje. Mambo Shaffie, tulikuwa na shida ya kimitambo kidogo tu.
Pole sana bro.
Lakini sasa tumeweza kurejea vizuri hapa hivi kwenye burudani tafa shapa.
Niambie papa.
Mlikuwa mnazungumza na ndugu yangu hapa kuhusu Chelsea. Cheche, ulikuwa na swali ya kumuuliza?
Kuna kitu ambacho ulikuwa unasema Shaffie kuhusiana na mambo na Chelsea.
Wewe ni mtu wa Chelsea?
Mimi ni mtu wa Chelsea sana, shabiki shakiki wa Chelsea. Hebu tupe maoni yako tu kuhusiana na msimu wa ligi huu.
Chelsea wamekuwa na msimu mbovu sana, mojawapo ya misimu mibaya sana katika historia yao.
Aha.
Na ni kwamba wamekuja kuamka baadaye, wamekuja kuamka wakati sasa mambo ligi inaelekea kuisha, kama bado mechi 5 ligi iishe.
Naam.
Chelsea wanacheza soka safi, lakini sasa mambo mengi ambayo yanafanyika na Chelsea ni kwamba they didn't have hawakuwa na ule mwendelezo wa kutosha, alafu pia injuries.
Aha.
Injuries zilisukuma sana Chelsea kuweza kuwa na msimu ambao hufai kabisa, ambao wenyewe wanatamani kuusahau, lakini kwa sasa baada ya kuweza kupata top 8.
Naam. Naam. Aha.
So ni kumaanisha Chelsea msimu huu hata wakaweza tu kuishia nambari ya 7 ni sawa sawa tu.
Ni msimu ambao ukimaliza nafasi ya 7 washukuru Mungu. Ni msimu ambao waanze kucelebrate wakimaliza namba 7 ama 6.
Lakini sio unajua ubaya wangu Shaffie na timu yetu ya Arsenal, si huwa tunashine sana ikifika ni wakati wa kuanza tu na wakati kati.
Wakati wa kuanza ndio tunalalisha, na huo wakati wa mwisho pia tunalalisha sana.
Na kuna game ambayo natumai inachezwa siku ya Sunday, Manchester United na dhidi ya Arsenal.
Dhidi ya Man U.
Dhidi ya Man U, by the way. So hiyo prediction yako itakuwa vipi? Niliona kama umeweka pale hivyo tumeshindwa mara 16. Sijui kama 16 tumeshinda mara moja tu.
Man, na katika 16, katika the last 16 wakienda kule Old Trafford, wamepata shida sana ya kushinda. Katika mara 16 ambapo wamecheza kule Old Trafford wameshinda na wakatoka sare mechi 5, wakapigwa mechi 10. Kumaanisha wao wako na rekodi mbaya sana pale Manchester United.
Naam. Naam, Shaffie, niko na swali. Kumbuka hapo jana kulikuwa na mechi ya klabu bingwa barani Ulaya ambapo Bayern Munich iliweza kubanduliwa nje na Real Madrid. Je, unadhania kwamba Real Madrid ina uwezo pia kunyakua taji ambapo watakuwa kichuana na Dortmund? Aha.
Ni mechi ambayo jana pia mimi nilikuwa na nini nyingi sana, nilikuwa na mambo mengi sana ya kuyasema kuhusiana na mechi ile.
Naam.
Nahisi kwamba Real alibebwa. Mechi ilikuwa nzuri, lakini Real kidogo alikuja dakika za mwisho mwisho kufanya vitu vingi sana vya kipuzi.
Naam. Dakika za lala salama. Naam. Je, unadhania ni nani ataweza kunyakua pia klabu bingwa barani Ulaya msimu huu?
Real akifika finali ni yake buda.
Au dhani kwamba Jadon Sancho ataweza kufanya maneno pale?
Dortmund anaenda tu pale kupeana kikombe kama vile.
Haya.
Shaffie, ni pia kuna watu ambao wangetaka tu kujua safari yako venye uliingia kwenye utangazaji tu wa mpira hapa hivi nchini Kenya. Na watu wamekuwa wakiniuliza, je, Shaffie alianza vipi na maybe alisomea wapi wanahabari na amekuwa vipi katika industry ya michezo?
Oh, mimi nilianzia primary school kule Kakamega. Mimi nilikuwa mtundu, nikaingia high school. Nilisoma high school shule mbili. St. Bedas Bukaya na Musanda High School. St. Bedas Bukaya form 1 mpaka form 2. Musanda High School ambayo inapatikana kule Mumias form 3 hadi form 4. Alafu nikajiunga na chuo taasisi ya kiufundi kule maeneo ya Athi River inaitwa Sunrise Training College.
Aya, umekuwa pale na sisi tulikuwa tunasema umesomea the famous KMC.
Hapa sijasoma KMC mimi.
Na
Walikuwa na tabia mbaya, watu sipendi watoto wengi ambao wamesomea KMC.
wanakuwa wanajionyesha sana hii mitaa.
Huwa ni tu ni kauli yangu mimi wasiwapendi tu.
Lakini kuna pale kuna kaka, yaani mtangazaji mnamletaka pale anaitwa Kairetu Kene, sijui namuona pale kwenye ECCNFM pia.
Ehe.
Na ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wanasoma pale KMC, ni rafiki yangu sana.
Oh, basi wanafanya kazi nzuri. Ni mimi tu kwamba huwa nina tabia kwamba kwa watoto wengi ambao nimeshakutana nao ambao Tumekuwa tukiwa mentor katika hii industry. Just didn't like the ego and the way they carried wa mafunzo.
Wanajiona sana. So Shaffie, kuna jamani walikuwa wameniuliza swali tu kuhusu ile wakati ambao rais alikukuta pale hivyo kwenye Reuben FM. Ilikuwa vipi?
Ni kitu ilifanyika bila mimi kujua. Baada ya kwenda kulala kwa muda kiaga asubuhi naona na trend kila mahali. Ndio nikasema kwamba kumbe nilikuwa na mtu mkubwa hivi. Lakini Shaffie ni kijana mdogo tu, kijana mtaani ambaye alianza taaluma yake kule Mlima FM kabla ya kujiunga na Reuben FM. Baada tu ya COVID-19, na wakati tulijiunga na COVID na Reuben FM ndipo Rais Uhuru Kenyatta alitokea. Rais kutokea, alitokea usiku kitu saa 5 usiku. Wakati natangaza mechi ya Italy dhidi ya France.
Na wakati ule niliona kwamba ulikuwa umetabasamu sana. Na nikapendeza sana na hiyo kazi ambayo pia rais aliweza kukusa. Na je, ulijiungaje na Radio Maisha ama kutokea tu na hapo ndipo ukaingia Radio Maisha, ama mlipatanaje na kina Kinjo na Steven Mukangai?
Sasa watu husema kwamba rais hakuniachia kitu. Na rais hakuniachia kitu. Lakini kama angekuwa rais singekuwa katika sehemu mahali ambapo nipo. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.
Alichangia sana.
Kwa hivyo unamshukuru sana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta
Kwa kunipa umaarufu ambao alinipatia.
Pia Shaffie, ilikuwa ndoto yako sana kujiunga na Radio Maisha.
Na ndoto yangu sana ni kujiunga na BBC.
Na inawezekana, si ndio Cheche? Ama pia sisi tunajitahidi sana tukikuombea sana, tukikupigia dua tu ukaweza kujiunga na yani ndoto yako hii ikaweza kupigania tu.
Naam, inawezekana sana, inawezekana.
Nashukuru sana, lakini sasa hivi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ungeangalia Kenya, mimi nilikuwa naipenda sana Radio Maisha. Kwa mapenzi tu, si kwa unafanya kazi sehemu ambapo unapapenda na sehemu ambapo una feel kwamba unatamani kuwa hapo.
Naam.
Sasa mimi nilikuwa natamani sana kuwa Radio Maisha na nashukuru Mwenyezi Mungu alinipatia ile nafasi ya kuwa Radio Maisha. Na bila kusumbukana, mimi nilikuwa kazi Radio Maisha.
Aha.
Nilikuwa kazi.
Na Shaffie, nini huu kuinspire sana kuendelea tu na hii mambo ya sport? Juu you are very passionate about it.
Na sana sana sana.
Hata nikikusikia hewani nasikia tu ile, yani ni ile tu ni ya kukusikiza tu.
Passion.
Ni nini inakudrive sana?
Ya, asante sana bro.
Je, una swali?
Ya passion na sukuma.
Na je, advice yako kwa vijana wadogo ambao kama sisi ambao tunajaribu tu kufanya vizuri tu kwenye radio hii hapa Nibs College.
Na kwanza
Tuko Nibs College hapa na tunajaribu tu kujituma tuma hapa na pale.
Kwanza wewe unajituma sana. Unaenda, inafurahisha sana kuona vile unajua kitu ambacho kimekuwa katika industry.
Asante sana Shaffie.
Na hicho ndio kitu ambacho vijana wengi wanafaa kuwa nacho. Ukikuwa na passion katika industry, passion inajenga, passion sehemu ambayo unatamani kuwa wewe. Lakini ukifanya makosa ya kuweza kukosa passion, unafanya hii kazi kwa sababu unataka pesa. Katika industry ni siku mbili tatu unakosa hizo.
Ukweli kweli Shaffie.
Hii industry inataka utulivu, hii industry inataka perseverance, hii industry inataka ukubali kwamba utasumbukana. Alafu bila shaka wakati mambo yataanza kufunguka, wengine hatukuanza kulipwa na mshahara.
Volunteer tu.
Tulianza kulipwa na corporates. Corporates wanakuja wanasema wanakupatia kazi, alafu mshahara wakati mdosi anaona kwamba corporates wanakulipa, wao wanaanza sasa ndio waanza kuweka katika ile payroll. Jenga jina, jina litakulisha bro.
Ukweli.
Usipojenga jina utakaa shida sana.
Na ndugu yangu Cheche ananiuliza kama unaweza mwalika pale dada dada viwanjani. Cheche ukazungumza tu na Shaffie.
Mwambie Cheche vile ligi inaelekea kuisha, atembelee basi next hiyo wiki la mwisho ya ligi.
Aha. Aha.
Itakuwa bora zaidi kwa sababu kuna watu wanataka break sasa basi.
Naam, nitaweza kuzungumza na wewe, nitamwomba Mukaru Ng'ang'a namba yako. Tutaweza kuwasiliana hapo moja kwa moja.
Itakuwa bora zaidi. Vipi Nibs, lakini mnafanya kazi nzuri?
Naam.
Si tunapiga tu kazi mzuri tu hapa Shaffie.
Inafurahisha.
Tukijaribu kung'ang'ana hapa na pale, tukijituma tuma hapa na pale tu.
Wasalimu waadhiri wenyu pamoja na wanafunzi wote ba.
Haya.
Ah.
Ya, shukrani.
Asante, asante sana.
Shukrani sana Shaffie kwa kutupa interview. Thank you very much, Shaffie.
Thank you so much.
Ah.
Wazi wazi.
Kuwa na jioni njema.
Ah, pia nawe Shaffie.
Ah, pia wewe.
Shukran.
Wazi. Tumeweza naye Shaffie Zele.
Anaitwa Safi.
Shaffie Zele ni jamaa anasema timu ni jambo.
Haya ni Shaffie Zele. Lakini nimemwambia kwamba asikuwe na pupa sana. Asikuwe na pupa, sidhania kwamba ataweza kuchukua ligi. Atulie kwanza tuone vile wamebakisha game kama 3-2 hivi.
Tumebakisha timu, tumebakisha, si amebakisha.
Haya sijakataa, 3-2 hivi. Kumbuka Manchester City hajacheza game hata moja. Na ikiwa Arsenal atapoteza leo ama tuseme kwenye mchuano mwingine, kumbuka Man City ana nafasi ya kuweza kupita.
Ametualika pale kwenye mechi ya mwisho ya itakuwa lini?
Naam. Itakuwa ni mechi ya mwisho ya kuweza kutazama pale EPL. Tutakuwa tukijua ni nani ambaye atakuwa akiponyoka na ligi. Na ameniambia kwamba saa hii hivi hewani Shaffie Zele amesema twende Radio Maisha. Lazima nitawakilisha na jezi ile langu ya Chelsea.
Natumai tu Mwenyezi Mungu akaweza kusaidia Chelsea akaweza hata akaweza tu kuja nambari ya pili, na ningetaka sana tukutane kwenye finals, timu ya Arsenal na timu ya Chelsea.
Aha. Naam. Naam. Aha.
The Blues, the London Derby mzee.
Lazima. Lazima.
Mambo itakuwa ni ya kufana zaidi.
Lakini pia unajua nimefurahia sana, nimepata ile experience na ile exposure ya kuongea na watu ambao sijaizungumza nao leo.
Ni ukweli.
Na sijai kuwa na experience ukiangalia hadi zile maswali nilikuwa nashangaa sasa huyu Shaffie Zele.
Utamuuliza swali gani?
Nakaa tu hivi nasikia vile ambavyo anaongea, napata motisha pia.
Na ni kijana mzuri sana Shaffie.
Nimesikia he's a humble guy.
Shaffie nimemjua Shaffie, mimi nimemjua Shaffie, I think nilimjua mwaka huu.
Humble guy.
Kuna jamaa.